Ni tani ambazo lazima tutumie fedha zetu za dola kwenda kuagiza mafuta nje. Haya mafuta tunayoyaagiza kwanza ni quality ya chini. Saa nyingine hata kule kwao hayaliwi. Lakini unapoagiza mafuta nje, hasara unayoipata kwanza umetengeneza ajira ya watu wengine, ajira ambayo ungeitengeneza kwa Watanzania. Pili, umepoteza dola, foreign money ambayo mngeweza mkaitumia kwa vitu vya maana zaidi. Lakini tatu, yale mazao ambayo yangetumika kama cash crops kwa wananchi wa kawaida na kuwajengea maisha bora, umewanyima hiyo haki. Kwa hiyo ina negative effect kubwa. Kwa nini Tanzania tangu tupate uhuru tunaagiza mafuta na wanasingizia ni crude oil? Mimi nimefanya kazi kwenye industries ya mafuta. Mimi naweza nikakutengenezea mafuta kuanzia ground mpaka mwisho, nikatengeneza hayo mengine.
Jamani, TANESCO, mkurugenzi, hebu nataka mtoe hii solution basi. Mnafanyaje? You have this challenge, tunaenda wapi? Hebu toa solution haraka. Simama kabisa tena hapo, naona ukikaa majibu brain haifanyi kazi vizuri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwanza kuhusu kuongeza uwezo wa maeneo yao ya kuzalisha, na moja na kilowati 28, moja na kilowati 15. Uwezo huu kuongezeka inawezekana, isipokuwa itategemea potential ya maji yenyewe, yaani hayo maporomoko jinsi yalivyo yana potential ya umeme kiasi gani. Sasa hii sisi tunaweza
Hiyo potential ndio maana wako hapa, hamjaenda kuangalia. Wangejuaje hawa? Wangejuaje yale maji yana velocity kiasi gani? Hajasoma velocity huyu.
Ndio nasema
Wewe umesoma velocity, umesoma nini? Umesoma accelerations. Sasa hawa hawajasoma hizo, hawajui hata spidi.
Mheshimiwa Rais, naomba sisi kazi hiyo tuifanye, tufanye hiyo study na tuweze kusema.
Mnachukua siku ngapi kustudy?
Mheshimiwa Rais, ukinipa wiki 3 kutoka leo nitakuja na majibu kwamba hayo maeneo yana uwezo wa kutoa umeme kiasi gani.
Wiki 3 watu wasubiri kupata umeme pale na umeshazalishwa na hawa.
Hii inazungumzia expansion, yani hizi 15 na 20.
Vita sana na mabeberu. Hamwezi, ni gharama kubwa, ni nini? Watawaambia mbona hamtumii gesi? Gesi yote wameshaichukua wao. Ukitaka kuchukua gesi kule, percentage kubwa wanadai wao, wanajilipa kwa sababu ndio walishiriki kuvumbua ile gesi. Na ndio maana capacity ya bomba tuliolijenga kutoka kusini kuja Dar es Salaam linatumia gesi 30% tu. Hiyo ndiyo michezo inayochezwa na watu wanaotaka kututawala kiuchumi. Tungeweza kutumia madini yetu ya uranium, waite hata leo watakataa. Tungeweza kutumia hata makaa ya mawe, tunayo mengi tu milima ya makaa mawe, ukiwaita watakataa. Wanataka super profit. Mradi wa hydroelectricity power wa Stiegler's Gorge, maji yanateremka kutoka Rufiji kule yanapotelea baharini, nayo wanataka watuzuie hati masuala ya mazingira. Wanyama ni wetu, maji ni yetu. Nimesema lazima tutajenga, watatunyima mikopo lakini hela tutajenga kwa gharama. Vita sana na mabeberu. Hamwezi, ni gharama kubwa, ni nini? Watawaambia mbona hamtumii gesi? Gesi yote wameshaichukua wao. Ukitaka kuchukua gesi kule, percentage kubwa wanadai wao, wanajilipa kwa sababu ndio walishiriki kuvumbua ile gesi. Na ndio maana capacity
Ya bomba tuliolijenga kutoka kusini kuja Dar es Salaam linatumia gesi 30% tu. Hiyo ndiyo michezo inayochezwa na watu wanaotaka kututawala kiuchumi. Tungeweza kutumia madini yetu ya uranium, waite hata leo watakataa. Tungeweza kutumia hata makaa ya mawe, tunayo mengi tu milima ya makaa mawe, ukiwaita watakataa. Wanataka super profit. Mradi wa hydroelectricity power wa Stiegler's Gorge, maji yanateremka kutoka Rufiji kule yanapotelea baharini, nayo wanataka watuzuie hati masuala ya mazingira. Wanyama ni wetu, maji ni yetu. Nimesema lazima tutajenga. Watatunyima mikopo, lakini hela tutajenga kwa gharama.
Aliniingiza kwenye siasa pamoja na mzee mwingine anaitwa Mzee Misungwi. Ni hawa wawili walinifuata Mwanza, nikakataa, wakanifuata tena. Nasema uongo Mzee Kanoge?
Hapana.
Mimi nilikuwa sio mwanasiasa. Walionifuata ni huyu Mzee Kanoge na mwingine ameshatangulia mbele ya haki anaitwa Mzee Misungwi. Tulifanya kampeni kwenye miaka ya pikipiki. Unakumbuka siku ile ulipoanguka kiparu kakipiga kwenye maji, kwenye matope?
Tunatoka huko tunakuja
Ukatereza.
kabla hatujafika nani Buziku
Ndio.
pale, sijui ni Tembo, sijui wapi.
Ndio.
Kidogo gari linimalize dunia, watu wakasema haka.
Kwa hiyo ndio hivyo. Mumshughulikie basi huyo mzee.
Kaa tu mama. Jamani, hamjambo akina mama? Habari za leo? Kaa mama. Au kaa chini. Wote ninyi mna watoto. Kwa hiyo kila mmoja hapa ana mtoto wake amemshikilia. Jamani, hongereni kwa kuzaa. Kwa hiyo hapa ni kliniki. Mnafanyaje?
Yupo mmoja mpigaji kelele kweli. Tulipojaribu kutrap zile simu zake, kila siku anaandika mpaka message kwa Mwanyika, nataka data hii, nataka data hii. Tulipopata print out. That's the government. Unamwangalia tu. Nilipokuwa nikizungumza ndugu zangu kwamba hii ni vita ya uchumi, na vita ya uchumi ni mbaya kuliko vita ya kawaida. Vita ya kawaida adui unamuona, na saa nyingine msaliti anapowasaliti mkiwa kwenye vita ya kawaida, maaskari wanajua kazi yao huwa wanafanya nini. Huwezi ukawa msaliti alafu ukawa ukasurvive tu. Lakini kwenye vita ya uchumi wasaliti huwa wanasurvive tu.
Yaani shida kweli. Nitazungumza mpaka nizungumze mara ngapi? Waziri, sitaki hiki.
Tumekuelewa Mheshimiwa Rais.
Nataka wiki mbili wamalize feasibility study, halafu waanze kulijenga. Na saa nyingine sio lazima hata kufanya feasibility study. They can do it by design and construct method.
Tumefahamu.
Wanadanganya nini hawa? Viraza wakubwa.
Tumefahamu Mheshimiwa Rais.
Profesa, nenda ukalisimamie. Mimi nimekaa kwenye construction industry miaka 17. Hakuna mtu wa kunidanganya. Wiki mbili wao wamemaliza hiyo draft ya feasibility study, waanze kujenga design and construct method. Kama mna mkataba mmeweka hivi mkaufute leo, mtajua ninyi mtakavyoufuta. Nataka maji yapatikane hapa. Feasibility study ya miezi 6 ya nini? Waziri, nimeshakueleza.
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais.
Sikutakiwa mimi nizungumze haya hadharani. Inaudhi. Miezi 6 anafanya feasibility study huyu. Ni nani ambaye ni consultant?
Lamaya GKW.
Si ninyi ndio mmemwandaa pale? Kwani draft za contract hamkuziandaa ninyi wizarani? Kwa nini mlizipanga miezi 6? Don't do that bana.
Mheshimiwa, tumekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Kafanye kazi, hawa watu wako kafukuzwe, usibembeleze mainjinia.
Mkataba ambao ulikuwa original ulifutwa, ukafichwa, ukapotezwa. Kwa hiyo katika kipengele kilichokuwa kinahusu kukusanya fedha kwenye makampuni haya kilikuwa hakipo kwenye mkataba. Nikatumia mbinu zangu, ule mkataba original ukapatikana. Nilichofanya, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TCRA ndugu Simba, nikatengua uteuzi wake nikamtoa kwanza, na baadaye tukapeleka amendment kwenye bunge. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wakakiweka hicho kipengele ambacho kilikuwa kimefutwa kwa ujanja ujanja uliofanywa na baadhi ya viongozi wakiwemo viongozi wa serikalini. Kiliporudishwa, tukamwambia mkandarasi kurudi kutimiza yaliyoko kwenye mkataba wake. Palikuwa na mchezo mbaya sana, na kweli Tanzania tumeibiwa mno, hakuna siri, tumechapwa kweli, tumeliwa kweli. Tumia maneno yoyote ya kuonyesha kwamba tumedhulumiwa vya kutosha. Ninafahamu katika masuala ya uniform, sifahamu kama regulation zenu za magereza zinaruhusu mtu kujinunulia uniform. Ndivyo zinavyosema hivyo waziri? Hapana. Ndivyo zinavyosema hivyo? Hapana, si ndio? Sasa kwa nini maaskari wananunua uniform zao kupitia kwenye maduka ambayo ni yenu? Ninajua mmenielewa, wala sihitaji kujibiwa. Makamanda wote ambao wanafikiri they can make business out of these soldiers, they should stop it. Uniform ya askari yoyote inakuwa provided na serikali, na wala mimi sijaombwa siku yoyote kwamba maaskari magereza wamekosa uniform, tunaomba hela za kununua uniform. Ningeagiza hata kama ni China, ili mradi na ninyi mkizipata. Kuna changamoto nyingi ambazo zinalikabili taifa hili. Changamoto zipo zingine ambazo tumejileteleza sisi wenyewe, ni kwa sababu tumeshindwa kusimamia rasilimali zetu. Nchi hii ni tajiri, na ninyi ndugu zangu wa Simanjiro ni mashahidi kwamba nchi hii ni tajiri. Historia ya dunia hii inazungumza wazi kwamba wananchi wa Simanjiro na Tanzania tulipendelewa na Mwenyezi Mungu, tukapewa madini ambayo hayako mahali popote duniani. Nenda Marekani, nenda Uingereza, nenda Urusi, nenda China, nenda wapi, hakuna madini yanayoitwa Tanzanite yanachimbwa. Yanachimbwa hapa Mererani. Lakini tujiulize sisi wote wa Tanzania na wana Mererani, haya madini yanatufaidia sisi? Mungu ametupa madini, lakini sisi tunapata shida. Na ndiyo maana nimefika hapa, kila mmoja ametoa shida. Wanasema maji hatuna, barabara. Lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha na ugonjwa huu wa corona. Mambo yanaenda vizuri. Tusidharau dawa za kienyeji, tusidharau hata kidogo. Uchawi tu ndio mbaya, lakini miti yote iliumbwa na Mungu kwa ajili ya kutusaidia sisi. Na ndiyo maana nimeshatoa maelekezo kwenye Wizara ya Afya.
Kile kitengo cha dawa asili kiendelezwe kwa nguvu zote na bajeti yake iongezwe, ili watu wanapotengeneza madawa yao tusiwadharau. Pamekuwa na tendency ya watu wanapotengeneza madawa ya kienyeji wanasema ni madawa yaliyopitwa na wakati. Wewe ndio umepitwa na wakati. Madawa ya kienyeji ni tiba kama zilivyo madawa mengine. Tulipumbazwa kwamba tusiamini kilicho chetu, tuamini kilicho chao. Ni waombe wa Tanzania tubadilike. Hii mitunduru ni dawa tu. Hata ukiteguka ukikandwa na maji ya moto ya mtunduru unapona. Inawezekana wagogo hawajui. Ninyi si watu wadogo. Inawezekana mkawa na maumbo madogo, lakini ninyi si watu wa kudharauliwa. Anaweza akawa wanawazidi mshahara, lakini ninyi kamwe msidharaulike, na ninyi msitangulize kujidharau, kwa sababu matatizo mengine ninyi wenyewe mnajidharau. Unajiona you are too weak. You are supposed to be very strong. Ili mpractice haya ninayowaeleza. Otherwise kuwaita kwangu hapa nimepoteza muda wangu. Nataka mkitoka hapa mkaseme we are strong and we are going to do a strong thing. Ninyi mnaweza. Ndugu zangu, sidhani kama ni wakati mwafaka wa kuzungumza sana na kupotezea muda wenu. Nipende kuwashukuru tena sana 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 kwa kuja kwenu. Narudia kusema hapa ni kwenu. Hapa ni kwenu. Mimi ni mpangaji tu hapa Ikulu kwa muda, ambapo palikuwa na wanafunzi hewa zaidi ya 65,000 katika nchi nzima mwaka jana. Kwa nini mwalimu mkuu aorodheshe idadi ya wanafunzi ambao hawapo ili kusudi apate hela, fedha, hewa, na wewe mtendaji wa kata ukae kimya? Umeshindwa kitu gani kwenda siku moja shuleni ukagonga kengele ile ya shule, ukawapanga wanafunzi mstari, wakaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, na ukaangalia daftari la mahudhurio la siku hiyo ili ujue ambao wako sick, ambao wanaandikwa absent, na wale ambao ni watoro, ili ujue huyo headmaster hela inayopangwa ni ya kweli, na unaweka recommendation yako. Mnashindwa kitu gani? Unashindwa kitu gani kama amekwambia mkurugenzi, nataka unikusanyie kule kwamba katika mapato unayokusanya kwenye mwaro au kwenye misitu, hebu weka pembeni percentage fulani. Leo nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa wa Mbeya, nikamwambia nakupongeza sana kwa kuwatandika wale viboko, na nikamwambia uliwatandika viboko vichache. Haiwezekani serikali tunatoa mabilioni kwa ajili ya kujenga madarasa na shule, halafu mtoto anaenda kuichoma. Nikamwambia watoto hao wote fukuza wote. Kwa hiyo form 5 na form 6 wa shule hiyo wote wamefukuzwa na bodi imevunjwa, kwa sababu ile pia ni uzembe wa bodi ya shule hiyo. Hati haki za binadamu, haki za binadamu, watoto wawe na vivuli vya kipumbavu hivi? Ni lazima tufike mahali tuache mambo ya mchezo katika maendeleo. Hizi fedha zimechangiwa na watoto na wazazi maskini, kwamba watoto wetu wakasome. Unaenda pale na simu, ukinyang'anywa na simu unachoma jengo.
Nidhamu ya namna gani? Hao wa haki za binadamu wakayajenge basi hayo mabweni. Nimesema kurudi hao watoto lazima baba zao walipe ili mabweni.
Nielewa. Nataka barabara za lami hapa. Nataka barabara za lami. Sitamwachia mtu wala sitamsamehe mtu yoyote. Tumeingia hapa madarakani, tumezungumza, nimeahidi hakuna hata kilomita moja, hakuna hata mita 100 ya lami. Nimeingia tangu mwaka 2015 mwezi wa 11. Mwaka wa 16 hakuna, mwaka wa 17 hakuna, mwaka wa 18 hakuna. Huu mwaka wa 19 nao inataka kuwa hakuna, na ninyi mpo. Na ninyi mtakuwa hakuna siku nitakapoamua. Masumbwe oye! Kwa hiyo kakaeni mjipange. DC kasimamie hili pia. Haiwezekani wananchi hawa wanakuja wanalalamikia wakati pesa mmeshapokea bilioni 4. Huyu mhandisi kama mnamuona hatoshi, fukuzeni. Kwani wahandisi wangapi wamemaliza chuo kikuu? Tunataka watu ambao watafanya kazi ya kujituma. Na we mkurugenzi, badilika. Ninakueleza, this is the last warning. Najua nikizungumza Kisukuma ndio utanielewa. This is the last warning. Kaeni mpange mikakati ya hapa. Na we mbunge, badilika, acha upadili.
Ukianzia na we mkuu wa mkoa, hayawezekani mambo ya ovyo yanafanywa na we mkuu wa mkoa uko hapa. Wewe ndiyo mkuu wa mkoa huu wa Morogoro ambaye unaniwakilisha mimi, lakini haya mambo hayawezi yakafanywa wakati wewe mkuu wa wilaya uko hapa, wakati mkuu wa wilaya unaniwakilisha hapa. Lakini kuna vyombo mbalimbali ambavyo viko hapa. Kuna mkuu wa TAKUKURU. Kweli TAKUKURU hamuoni hii rushwa inayofanywa hapa? Kama mfanyakazi wa manispaa anaweza akala commission ya 30,000 kila mwezi kwa kutumia jengo la serikali ambalo hajawekeza hapo, hiyo sio rushwa? Kwa hiyo najiuliza maswali mengi, uongozi wa hapa Morogoro ukoje?
Zungumza na nataka nilizungumze mara ya mwisho, sitarudia tena kuzungumza. Pamekuwa na tabia ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi kufukuza fukuza tu watu wa machinga walioko mjini bila utaratibu. Ishu imejitokeza Mwanza,
Mwanza, yeah.
na nawapongeza sana wa machinga, hawakufanya fujo, wametulia.
Mm.
Nilizungumza kwenye mkutano wa Biafra hadharani
Mm.
kwamba hawa wa machinga msiwatoe mjini.
Mm.
Kama mnatengeneza mazingira, mtengeneze mazingira mazuri ya kufanya biashara zao ili wasizagae zagae.
Ndiyo. Mm.
Na nilitoa mfano, mnaweza hata mkafunga barabara, kwa sababu barabara hili limetengenezwa na fedha za Watanzania.
Ndiyo.
Mkafunga barabara katikati ya mjini, mkasema hii ndio itakuwa eneo la machinga kufanya biashara.
Mm. Hata wakati wa Mwenge Morogoro tulisisitiza hiyo.
Ndiyo. Lakini utaratibu sasa hivi umekuwa ondokeni mjini, nendeni Kiloleni, nendeni sijui wapi.
Mm.
Wanakoenda kule wala hawajawatengenezea mazingira mazuri ya kwenda kufanya biashara kule.
Mm.
Lakini
Juzi nilikuwa nasikia kwenye taarifa habari, kuna grupu moja linaitwa Magufuli Forum, wala mimi silijui, Lakini sishangai mtu kujiita Magufuli, ni hiari yake, hata angejiita fisi ni yeye mwenyewe. Lakini walikuwa wanagawa barakoa, wala hazijulikani zimetoka wapi. Na nimeshatoa wito kwa Wizara ya Afya na viongozi wangu mikoani na wilayani, ukimwona mtu anagawa barakoa kwa wananchi, ashikwe akaulize zimekuwa verified wapi. Tutaumia kwa kukosa maarifa. Ukitaka kuvaa barakoa, kashone yako. Mbona ni rahisi tu. Barakoa mbona imekaa kama titi moja la mtu mmoja hivi, limekatwa upande mmoja, weka huko kambi. Samahani Mheshimiwa Waziri, nimesema hapa. Walimu oye! Nilikuwa nachomekea tu kidogo. Lakini ninachotaka kusema, kila Mtanzania, tuko milioni 60, kila mmoja achukue tahadhari. Na wakatumia hao wataalamu wao tunaowaita wasomi, wakapewa mahali ambapo maji ni shallow, mahali ambapo kwenye deep sea wakapewa wengine, ili kusudi wao wapokee mizigo ya kwenye mitumbwi na karua, wale wengine wapokee mizigo ya meli ambazo zitakwenda kutua pale. Hiyo ndiyo Tanzania. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Ninajaribu kuangalia, na ndiyo maana nimeamua nije nizungumze na ninyi. Paliwekwa flow meter kwamba mafuta yote yanayoingia katika nchi hii ni lazima yajulikane ni mafuta kiasi gani yanaingia, ili kwa kupitia Amendment Act ya mwaka 98 iliyoanzisha mfuko wa barabara ambao ni fuel levy, ziweze kujulikana kwamba mafuta hayo yanakuwa collected kiasi gani. Flow meter imefanya kazi kwa miaka 5. Akatokea mtu mmoja kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, alipopewa ganji lake kule akaenda akazifunga flow meter. Waziri aliyekuwepo wala hakusema. Bilioni 190.4 si fedha kidogo. Tanzania ni miongoni mwa nchi 5 katika Afrika zinazotumia fedha zake zenyewe kujenga barabara. 5 katika Afrika. Wafadhili wanapokuja wanatukuta tumeshaanza kujenga. Na kwenye hii wafadhili hawakuja, tumejenga wenyewe mpaka imemalizika yenyewe. Watu wasione vyaelea vyaundwa, na waundaji ni ninyi wananchi wa Tanzania. Ndio maana napenda niwapongeze sana Watanzania wote, mkiwepo Watanzania wa mkoa wa Kagera na Biharamulo. Viatu zake tunakwenda kuliwa na wafugaji. Kwa hiyo wafugaji wajifunze namna ya kufuga. Kama unaona una ng'ombe nyingi huwezi ukazifuga, uza. Hata mimi nimeuza juzi ng'ombe wangu, niliona wamezidi pale, siwezi nikawatunza, nikawauza. Viwanda vipo. Wewe unataka uwe na mang'ombe mpaka 3,000 ya nini? Halafu hujajenga hata nyumba. Ukiona mifugo yako iko kwenye hifadhi, itoe. Na humo ndio tumekuwa tukinapeleka. Umemaliza kusema.
Mimi kwa kweli kwa upande wa labda
Wewe eleza yote. Kwa nini kandarasi asimalize mapema zaidi mpaka tusubiri 2024?
tunaendelea kumsimamia, lengo letu amalize mapema zaidi,
Mkataba ulikuwa miezi 36.
miezi 48. Mkataba ni miezi 48 ambayo ni miaka 4.
Aweza akafanya hata miaka 3.
Ndio tunaendelea kumsimamia, tumemwambia afanye usiku na mchana. Bahati nzuri na yeye amekubali, sasa hivi anafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba amalize kabla ya wakati.
Consultant ni nani hapa?
Consultant anaitwa Yoshi kutoka Korea Kusini.
Yuko hapa mwakilishi wa consultant.
Ndio. Consultant.
How are you, consultant?
Yes, thank you. I am honored to meet you, sir.
Thank you very much. How is the job?
Yeah, job is good progressing now.
Do you think that the contractor can even finish this job before time? Because the people of Mwanza and of course in Tanzania, they are so eager to hear this project accomplished.
Yeah, yes, I know.
Why should we wait for more than 4 years while the money is there? You engineer, you are there. Contractor is there. Why can't you reduce the time so that they can finish before time?
I know, I'll try, sir. I know I'll try my best, yeah.
Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, ninawaomba sana katika swala la Kiswahili tusione aibu. Mimi nilipoingia madarakani nikaanza kutoa hotuba zangu kwa Kiswahili, niliambiwa sijui Kiingereza, wala sikujali. Huyu hajui Kiingereza, kana kwamba kujua Kiingereza ndiyo maana yake kusoma. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimekaa miaka 3 nikisoma masomo yangu ya sayansi. Chemistry na mathematics zote zilikuwa zinaandikwa kwa Kiingereza, lakini mtu akasema sijui Kiingereza. Nilipofanya thesis yangu, tena by thesis, the thermal decomposition kinetics of the lanthanide oxalato halides, na nikakaa mwaka mzima Uingereza, sijui nilikuwa nazungumza Kisukuma kule, wakasema sijui Kiingereza. Nikafanya PhD ya isomers, isoanakedic. Nataka na mimi mnieleze, si ndio? Haya, hebu ni mmoja basi yoyote atokeze hapa aje aeleze. Wewe, haya njoo baba. Usizungumze shida binafsi, usizungumze shida ambazo unafikiri unaweza kuzungumza kwa niaba ya wananchi wa hapa.
Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa ujio wako, na pia tunakupa pole, tunajipa pole kwa sababu ukiangalia Mheshimiwa Mkapa kuna jambo moja alilifanya hapa Rufiji kubwa sana ambalo hatuwezi kusahau, kwa sababu pale feri kulikuwepo na pantoni, kulikuwa na kero kubwa ambapo watu wanalala mpaka siku 4 siku 5. Mimi na kumbukumbu zangu Mheshimiwa, uliwahi kuja ukiwa waziri na uliwatimua pale ukiwa umewakuta pale kwenye pantoni wamelala, na ukawatimua na ukaambia hakuna kazi, na nilivyoona umeingia kwenye urais nikajua utaratibu ule utaendelea, na sasa tumeuona. Lakini Mheshimiwa Rais, Rufiji tuna tatizo moja ambalo gumu sana na linatu affect kuanzia sisi vijana mpaka na wazee wetu. Alafu pia vijana tunatanguliza msamaha katika tatizo lile la ng'ombe, wafugaji pamoja na wakulima. Tuliingia kwenye mkumbo ambao sisi hatukufahamu, na matokeo yake tulileta fujo ambazo zilikuwa hazina misingi, mpaka Rais Kikwete akatuona kama sisi wahuni. Tunataka radhi mbele yako na tuombee radhi Mheshimiwa Rais kwa Mheshimiwa Kikwete kwamba sisi hatukufanya kwa dhamira mbaya, tulifanya kwa ajili ya utetezi wa maslahi ya wazee wetu kutokana na hali waliokuwa wanapambana nayo chini. Lakini mzee, bado tatizo la ng'ombe lipo. Sisi
Fedha za Road Fund wewe unazikumbuka?
Hapana Mheshimiwa Rais, hela za Road Fund labda aje mweka hazina, kwa sababu ndio mimi ni mkurugenzi, lakini mimi na idara nyingi sana Mheshimiwa Rais, siwezi nikaweka kila kitu kichwani.
Wewe si ni mkurugenzi? Huwezi ukanijibu hivyo mimi, umenielewa?
Ndio Mheshimiwa Rais,
Nataka uniambie fedha za Road Fund ni kiasi gani?
sizikumbuki kiasi gani, lakini zililetwa. Naogopa kusema uongo.
Haya, mpelekee maiki. Baba, hebu eleza baba, mna tatizo gani hapa?
Mimi naitwa Juma Abdalla Mpukuche. Kero yetu hapa sisi, soko letu bovu na choo kinachohudumu sokoni kimekuwa si kizuri, na kila saa tunafungiwa fungiwa tu, na liko katika na ushuru tunalipa.
Na msimamizi wa soko ni nani?
Msimamizi wa soko nani mkurugenzi?
Mkurugenzi yuko hapa? Kwa nini ushuru unakusanya na choo hujajenga na hela unakusanya za watu? Eleza ni kwa sababu gani mkurugenzi?
Mheshimiwa Rais, kweli tunasimamia soko lile. Kuna tatizo la choo pale sokoni.
Tatizo linalotokana na
Wewe huna choo kwako unakokaa,
kipo.
Unakaa maeneo hapa, Iko wapi nyumba yako?
Ndio mkurugenzi. Nimepanga hapo.
Basi niwaambie wasokoni wao wanakuja chooni kwako ili kusudi ujifunze namna ya kujenga choo hapa. Nakupa wiki moja, choo wewe umeshakijenga. Si unakusanya fedha?
Ndio.
Mapato yako ni kiasi gani hapa?
Hapa mapato kwa mwaka ni bilioni 1.8.
Sasa bilioni 1. Nawatakia Krismasi njema kesho, lakini pia nawatakia heri ya mwaka mpya. Mungu akawajalie wale mtakaoweza kusafiri kuwaona ndugu zenu ruksa, kwa sababu mna wajibu pia wa kuwaona familia zenu. Siku mbili tatu kukimbia nyumbani kumuona mama yako si vibaya. Siku mbili tatu nne tano kukimbia kuona hata mwaka mpya ukasherehekea na babu yako si vibaya. Kuna baya lolote linanitokea linitokee kwa ajili ya Watanzania, lakini nitasimamia haki siku zote katika maisha yangu. Na niliwaambia nimeanzisha vita hii ya kiuchumi. Vita ya kiuchumi ni mbaya sana, ni mbaya. Wakubwa wale huwa hawafurahi. Kuna viongozi wengi tu mliona yaliyowapata, ni kwa sababu nchi zao zilikuwa na mali, lakini wale wakubwa wakataka kuchezea hizo mali. Na kwa sasa hivi tumewaita waje wafanye mazungumzo, wamekubali, lakini wakichelewa chelewa nitafunga migodi yote. Ni mara 10 migodi hii tukaigawanye Watanzania, wachimbe wao wanauza, tunapata kodi, kuliko kuchimbwa na watu wanaojiita wawekezaji halafu hawalipi kodi na wanatupa dhuluma kubwa.
Kwa upande mwingine, Rais Magufuli amewataka Watanzania kupuuza baadhi ya watu wanaobeza juhudi zake hizo. Amewaita watu hao ni kama wasaliti wa maendeleo ya nchi ambao wanapaswa kupuuzwa.
Lakini nashangaza baadhi ya Watanzania wachache wasaliti wa maendeleo ya nchi hii, na kwa sababu wamepewa vipipi na visambusa TAMISEMI kuna challenge nyingi, hasa katika matumizi mabaya ya fedha. Kuzunguka Jafu umefanya vizuri sana, lakini kwenye kudhibiti fedha bado. Na nilifikiria sana kukurudisha au kutokukurudisha hapo. Nataka niseme ukweli, tuelewane. Kwa hiyo hili la matumizi ni baya. Unamkuta mkurugenzi ananunua gari la milioni 400 na kitu. Fedha tumehangaika nazo kuzipata za CSR. Wananchi watoto wanachangishwa, unakuta madawati hayajatosha. Nataka kazi yako ya kwanza kwenda kumsimamisha huyo mkurugenzi leo wa Geita. Ndiyo kazi ya kwanza ukaanze nayo, na utume watu wafanye uchunguzi matumizi ya ovyo ya namna hiyo. Hamwezi mkapata fedha, badala ya kwenda kununua madawati unakwenda kununua gari la kutembelea lenye thamani kubwa. Kwenye taratibu za utumishi zinazungumza kila level na magari gani. RC wa Geita hana gari hilo alilokuwa nalo. Nakumbuka Mzee Mkapa pale tulipofanya kazi vizuri, alipata furaha sana kwa kazi nzuri za kwenye barabara, na baadaye akatamka kwamba mimi kuwa askari wake wa mwavuli namba 1 kwa kufanya kazi ya barabara vizuri. Na nafikiri hili amelitaja pia kwa kuligusia kwenye ukurasa 117. Siwezi kusahau swala hilo maishani mwangu, kwa sababu licha ya dhamira njema ya Mzee Mkapa, swala hilo liliniletea matatizo mimi binafsi. Nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia. Na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma.
Ambayo alimanusula iondoe uhai wangu, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Baada ya tukio la kunusurika katika kifo, nilimwendea Mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujihuzuru. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la
Watu wakawa wanaenda wanachukua pesa BOT kwa ajili ya kwenda kuuza kwenye bureau de change, lakini ukiwafuata ukauliza wameuza kiasi gani, hawakuelezi, na wala hakuna connection ya kwamba wamelipa kiasi gani wala ripoti. Na wakishatoka kule wanatumia exchange bureau moja, wanamuuzia mtu labda hata mtu wao kwa exchange rate hata ya shilingi 1400, alafu anaichukua hiyo quotation kwamba sasa exchange rate ya T-shilling imepanda juu, na ile ni kudisturb uchumi wa nchi. Kaambia governor, hebu kafanye.
Haiwezekani mtu dhahabu ni yako, mtu ametoka tu kule ameleta mitambo anakuchimbia, halafu hata unapata royalty ya 4%. 96% zote wanapeleka, hata hii unayostahili kupata hupati. Tuna machimbo ya almasi, na hapo pia utume timu yako na wewe. Machimbo ya almasi yameanza tangu mwaka 49 na serikali ilikuwa na share ya 50%, na nasikia sasa hivi imeshushwa ile 50% mpaka 35%, lakini kwa miaka hiyo yote hatujapata dividend hata senti 5, hata senti 5. Wanachimba wanaondoka, viongozi wapo, makamishna wapo. Jamani, sisi tumelaaniwa namna gani? Mungu alitubariki kwa kutupa haya madini, halafu sisi viongozi wetu walaaniwe kwa kutokujua kwamba tunaibiwa. Na wanapojaribu wachimbaji wadogo wadogo kuchimba, wakiona vizababu zao ni kufukuzwa tu, ati hapa ni mwekezaji, huyu naye ni mwekezaji.
Watanzania ni lazima tukuze uzalendo wetu. No matter tunatoka dini gani, no matter tunatoka kabila gani, no matter tunatoka vyama gani. Uzalendo ndiyo kitu kikubwa. Kwa hiyo nawapongeza sana na kupongeza sana Ruge. Sijui huko hapa. Ruge yupo? Hebu njoo hapa bana. Mheshimiwa Rais, I'm just doing some small things. Yuko wapi Ruge? Leo hayupo eh? Hebu njoo hapa kijana bana, wewe njoo hapa kabisa. Ruge, nakupongeza sana kwa kazi nzuri kwenye kikundi hiki. Makonda njoo hapa. Ninawaleta vijana wote nawapenda, na wao nataka wapendane. Haya, shikaneni mikono hapa. Haya, nataka mambo yenu ninyi wawili yaishe.
Kigamboni tumelipa zaidi ya bilioni 150. Ile ardhi iko idle. Tulidanganywa inataka kuchukuliwa kwa ajili ya wawekezaji viwanda vya Wachina. Hakuna kiwanda hata kimoja.
Imebidi ile ardhi ibaki mikononi mwa serikali kama Red Bank. Tumelipa compensation kule Kigamboni ya ardhi, wawekezaji wanakuja kujenga Wachina bandari. Kitu cha ajabu sana duniani hakijawahi kufanyika, cha kipumbavu. Bilioni 115 waliolipwa kule Bagamoyo. Kama wapo wakazi wa Bagamoyo, inawezekana hawafiki 20. Watu ni wa mjini humu na wala hela hizo zimepotea. Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali. Anakwambia akijenga bandari pale uhakikishe uendelezi bandari yoyote kutoka Tanga mpaka kusini Mtwara.
Nilipokuwa nikija hapo nimemwona kijana mmoja wamekumbatiana hivi na binti mmoja. Nikawa najiuliza, huyu angekuwa binti yangu ningeteremka hapa nikamzaba vibao hapa wote wawili. Ndiyo ukweli. Nani atakubali binti yake amempeleka kwenda kusoma, anatembea barabarani ameshikwa na jamaa ambalo halijatoa hata mahali? Lakini ni nani pia mzazi ambaye utamuona kijana wako umemtuma kwenda kusoma, yeye kazi yake ni kwenda kukumbatia wasichana? Tasubiri mahali pa kukumbatiana, ni lazima mkumbatiane barabarani. Kwa nini usisubiri hata usiku kule kwenye mabweni mkakumbatiana vizuri mpaka ukalewa mwenyewe kukumbatia? Haya ndiyo matatizo saa nyingine ya vijana wetu, wanashindwa.
Ukimshika hata waziri wa taasisi au katibu mkuu anayekudai ukamuweka mahabusu yenu huko, sasa toka kule ameshalipa. Unajua saa nyingine ni unyama unyama, mnalalamika mno, mambo mengine mnayaweza wenyewe. Unamshika kule, watapiga kelele, mimi na nyamaza, nitamwambia pole pole mheshimiwa, hawa wanakudhalilisha, lakini najua amekipata cha moto, kwa sababu saa nyingine watu hawajali pesa zinazopatikana kwenye safari wanazitumia, osi zao wanazitumia, marupurupu yao wanayatumia, lakini kulipa deni hawalipi, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa. Saa nyingine vifujofujo vidogo vifanyeni, lakini msiseme mimi nimewaambia, ninasema tu watawalipa. Nani anapenda kudhalilika? Atangulizwa kwamba bana, unahitajika makao makuu ya jeshi la magereza. Sababu gani? Utajibu huko huko, watalipa. Lakini ukimshika hata waziri wa taasisi au katibu mkuu anayekudai ukamuweka mahabusu yenu huko, sasa toka kule ameshalipa. Unajua saa nyingine ni unyama unyama, mnalalamika mno, mambo mengine mnayaweza wenyewe. Unamshika kule, watapiga kelele, mimi na nyamaza, nitamwambia pole pole mheshimiwa, hawa wanakudhalilisha, lakini najua amekipata cha moto, kwa sababu saa nyingine watu hawajali pesa zinazopatikana kwenye safari wanazitumia, osi zao wanazitumia, marupurupu yao wanayatumia, lakini kulipa deni hawalipi, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa. Saa nyingine vifujofujo vidogo vifanyeni, lakini msiseme mimi nimewaambia, ninasema tu watawalipa. Nani anapenda kudhalilika? Atangulizwa kwamba bana, unahitajika makao makuu ya jeshi la magereza. Sababu gani? Utajibu huko huko, watalipa.
Lakini nimesema kazi ya uongozi saa nyingine ni ngumu sana. Ni ngumu. Tuna changamoto nyingi. Na hasa hii wizara ya mambo ya ndani. Kama kuna wizara inanitesa ni wizara ya mambo ya ndani. Ni wizara ya mambo ya ndani. Nataka muelewe hivyo Watanzania. Inatesa sana. Mheshimiwa Zungu atakumbuka tangu tumeingia madarakani katika kipindi cha miaka 4 kuna tume nyingi tu zimeundwa kwa ajili ya kuchunguza wizara ya mambo ya ndani kwa mamiradi ya ovyo yaliyokuwa yakifanyika. Kwa mamiradi ya ovyo. Na mimi nilitegemea watu watakuwa wanajifunza. Ninajua leo hapa waziri wa mambo ya ndani haonekani hapa. Ameshaleta barua ya kujihuzuru.
Ukiona unashangiliwa na adui, rudi nyuma ujiulize umekosea wapi. Ukiona unasemwa na adui, umejua umewatwanga.
Tanzania tumechezewa mno. Na kama kuibiwa, tumeibiwa mno. Mimi niko serikalini najua kila mahali ni dili, kila mahali ni dili. Ukigeuka hivi unakuta kuna mahali palikuwa panapigwa dili. Ukigeuka hivi palikuwa panapigwa dili. Ukigeuka huku ni dili. Serikali hii ilikuwa na dividend kwenye mashirika mbalimbali, ilikuwa haipati hela. Ni dili tu. Na ndio maana wengine wanaanza kucomplain hela zimepotea. Hela zitapotea tu, usipofanya kazi hupati hela. Kwa mwendo ninaoenda nao huu. Kwa sababu hela zilizokuwa zinasambaa humu mitaani zilikuwa hela za serikali. Zilikuwa za watumishi hewa. Mtu anachukua mishahara ya watumishi hewa karibu 10. Atazitumia tu anavyotaka. Ninataka hizi hela ziende kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo watasema kweli hela imepotea, itapotea tu kweli. Kwa sababu mwanzoni nilifikiria, kwa sababu wapo watu waliokuwa wameficha mahela. Tanzania tumechezewa mno. Na kama kuibiwa, tumeibiwa mno. Mimi niko serikalini najua kila mahali ni dili, kila mahali ni dili. Ukigeuka hivi unakuta kuna mahali palikuwa panapigwa dili. Ukigeuka hivi palikuwa panapigwa dili. Ukigeuka huku ni dili. Serikali hii ilikuwa na dividend kwenye mashirika mbalimbali, ilikuwa haipati hela. Ni dili tu. Na ndio maana wengine wanaanza kucomplain hela zimepotea. Hela zitapotea tu, usipofanya kazi hupati hela. Kwa mwendo ninaoenda nao huu. Kwa sababu hela zilizokuwa zinasambaa humu mitaani zilikuwa hela za serikali. Zilikuwa za watumishi hewa. Mtu anachukua mishahara ya watumishi hewa karibu 10. Atazitumia tu anavyotaka. Ninataka hizi hela ziende kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo watasema kweli hela imepotea, itapotea tu kweli. Kwa sababu mwanzoni nilifikiria, kwa sababu wapo watu waliokuwa wameficha mahela. Amua kumsamehe Familia ya Nguza Vikingi Babu Seya nimeamua kumsamehe ndugu Nguza Viking, jina lingine anaitwa Babu Seya, na ndugu Johnson Nguza au Papi Nguza. Hivyo nao waachiwe huru kuanzia leo. Gerezani miaka 37 ile baada ya kuhukumiwa, ukiachia miaka 7 aliyokaa mahabusu wakati anasubiri hukumu yake. Kwa hiyo ukijumlisha ni miaka 44. Ndio maana ndugu zangu, nimeamua kwa mujibu wa ibara hiyo ya 45 hawa 81. Ndugu zangu, leo tumekuwa na mazungumzo mazuri kati ya wataalamu wa Tanzania na wataalamu kutoka Ethiopia wakiongozwa na waziri na wataalamu mbalimbali. Lengo kubwa lilikuwa ni wataalamu wametumwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Ethiopia ambaye tumekuwa tukizungumza naye mara nyingi namna ya kuendeleza swala la umeme katika nchi yetu ya Tanzania. Umeme wa Tanzania ambao unaproduciwa sasa hivi ni megawatts 1450. Wenzetu Ethiopia itakapofika mwaka 2020 watakuwa na 17,000 17,000 megawatts. Sisi hatujajipanga vizuri kwamba itakapofika mwaka 2020 tutakuwa na megawatts ngapi. Na ndio maana tumeamua kuanza kuchukua initiative sasa hivi. Tuachane na umeme wa matapeli, kwa sababu nchi ya Tanzania imekuwa ni eneo la kuchezewa. Watu wanakuja kuinvest katika umeme, actually ni matapeli. Sasa tumechoka na matapeli. Tumeona twende kwenye mawazo mazuri yaliyowekwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuanzia miaka ya 1972 na 75 alipounda sheria ya kuanzisha Rubada kwa lengo la kuhakikisha kwamba Stiegler's Gorge inatoa.
Ndio mheshimiwa.
Wewe ndio mkurugenzi. Kwa nini vifaa hivi?
Ndio mheshimiwa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa ndugu Paulo Regasha.
Kwa nini vifaa hivi maraba?
Shikamoo mheshimiwa.
Kwa nini vifaa hivi vyote havifanyi kazi?
Mheshimiwa, ile mashine pale haifanyi kazi, ililetwa tu kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Kwa hiyo hapa imehifadhiwa.
Hapo tumehifadhiwa, tunajenga store mahali pa kuiweka. Mashine ambayo ilikuwa inafanya kazi ni hapa X-ray machine ya astrophysics, lakini kwa bahati mbaya imeharibika spare. Kwa hiyo mkandarasi
Imeharibika lini?
ina karibu wiki mbili.
Unajua bwana, si wewe ukuwa hapa.
Ndio. Ndio.
Information nilizopewa hapo ukianza kunidanganya nitachukia.
Nisamehe, nisamehe mheshimiwa.
Sasa naomba ujitahidi uwe mkweli. Nataka ueleze ukweli. Unajua ukweli ni mzuri sana.
Kweli mheshimiwa.
Haya, eleza sasa ukweli. Usije ukaniambia hii imeharibika kwa wiki mbili. Otherwise nitajua umefanya kwa makusudi, nitamwambia kamishna kushika kakulaze roka. Sema ukweli. Ukizungumza ukweli kuna ubaya gani?
Mheshimiwa, mashine hii imeharibika
Ina miezi mingapi imeharibika?
haina miezi. Inaweza kuwa kati ya wiki mbili mpaka mwezi mmoja. Kwa sababu taarifa ndio imeletewa and then
Umeletewa lini wewe taarifa?
takriban mwezi mmoja wameleta kusema kwamba inapata.
Kwa hiyo kama umeletewa taarifa mwezi mmoja kwamba imeharibika. Jamani, hamjambo? Poleni sana na wagonjwa. Jamani, hamjambo? Poleni na wagonjwa. Mnaendeleaje hali? Poleni sana. Haya. Tunamshukuru Mungu. Baba lao eh? Haya.
Pole kijana. Amevimba jino.
Huyu imetokea kidogo bahati mbaya, kuna wezi walikuwa wanafukuzwa, yeye alikuwa mbele akamsukuma, kwa hiyo akaanguka hiyo tena,
Na anaendelea vizuri.
lakini tayari huduma anaendelea vizuri.
Amepata huduma gani?
Tayari
Naona yuko tu.
Ndio wamempokea,
Ndio amempokea.
mtu kapokea sasa hivi
wanamstabilize, wanachukua zile vital signs.
tayari nini yote ishakuja, ishachukua x-ray,
Basi vizuri. Mama pole. Mungu atakusaidia, atakusaidia Mungu. Hii hapa na hela utakwenda ununue na nini chochote unachotaka. Upone kabisa. Sawa eh? Haya, utakanunulia hata nani yoyote na chochote.
Tunaisubiria sasa.
Haya, mtoe oda.
Itasogea kule.
Mnaanzia wapi?
Itakaposkaniwa image itakuja.
Tunaisubiri image sasa hivi.
Haya. Toeni oda sasa kule ianze kuskani.
Image
Iko wapi control nani yenu ya kwanza? Gari kabla halijafaniziwa scanning linaonekanaje?
scan. Image cabin scan.
Linaonekana hivi.
Liko wapi? Ndio hili.
Bado halijaja.
Msitake kukati na kupesti kwa stories zilizopita. Nataka mimi hili.
Tunasubiri image sasa ije tutakapoituma.
Haya. Inachukua muda gani image kuingia?
Dakika moja.
Dakika 2, dakika 1.
Ile process ya kuskani itachukua kama dakika moja na nusu.
Anzeni basi hiyo gari iliyoko pale, nataka ndio nione mimi.
Mwambie yule kule au command ya skani.
Anza kuingiza gari ili waanze kufanya scanning. Hicho ndicho nataka kuona.
Wewe ongea kwenye mic atasikia kule.
Ingizeni gari mskani.
Uoke command kule anasikia. Ili baadaye akija mtu ila baadaye.
Kwa hiyo ninyi huwa mna control namna gani? Huwa mnatoka nje kwanza mnamwambia scan au mnaambia pita tu?
Tunatumia walkie zile radio zile.
Sasa mbona hujazitumia sasa?
Sisi hapa kazi yetu ni kuanalyze image. Kuna coordination kati ya kuskani inafanyika na watu wa nje na kile chumba cha kule.
Sasa humu.
Mimi nakaa huko ndani.
Nieleze sasa kinachofanya kazi humu.
Utaratibu mzima wa kufanya scanning ni kwamba container likishaskaniwa linaenda kwenye database. Ile image inaenda kwenye database. Tunakuwa bado hatujapata taarifa kuhusiana na ule mzigo ulioko kwenye ile container. Kwa hiyo bila ile taarifa rasmi ya ule mzigo ulioko kwenye container, hatuwezi kuangalia tu hii picha peke yake, haitoshi.
Aha, kwa hiyo kwa maana nyingine unaniambia yule anayeweka mle kwenye database asipoamua kuwapa ninyi hamwezi mkaona chochote.
Hapana, ile image ikishaskaniwa, sisi tuna uwezo wa kuiaccess. Tutaiaccess, kuna ofisi iko pale ndio inaita ile image.
Ni tofauti tena na ofisi hii.
Ni tofauti na ofisi ile.
Kwa hiyo hii ofisi inafanya nini?
Hii ni baada ya ile image kuunganishwa na ile declaration ndio inaletwa hapa kwa ajili ya kulinganisha ile image na declaration.
Unajua nini? Don't treat me like a tabla rasa. I know what I'm asking. Umenielewa?
Ndio mheshimiwa.
Kwa nini hakuna connection kati ya zile database zinazoingia kule na huku? Ili kusudi kinachokuwa reflected kule na huku na sisi tunakiona, ili kusudi wewe ujue. Yule asipofeed kule kwenye data, maana yake wewe utakaa hujui kitu chochote kama hilo gari limekuwa analyzed. Halafu wamewafungia hata madirisha huwezi ukaona. Wala huwezi ukaona kama kuna gari limepita pale. Utajuaje kama leo yameshapita magari matatu? Watajitokeza tokeza wengine wa kuwachonganisha chonganisha. Na wako wengine ambao wanapenda maandamano tu. Na saa nyingine wengine watasema wamezibwa kuzungumza. Wakati walipoziba midomo tuliwaruhusu. Walipozungumza juzi watafanya maandamano tumewaangalia. Watakaoleta vurugu mimi nitawashughulikia kikamilifu bila huruma. Na wasije wakanijaribu. Mimi ni tofauti sana. Na kama wapo watu wanawatumia wakawaeleze vizuri. Mimi sijaribiwi na wala sitajaribiwa. Manyoni oye! Manyoni oye! Tunataka nchi hii iende mbele. Wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, najaribu kuwaeleza hili ili muelewe.
Watakuja wengine watawaambia nchi katili sana, huyu rais mbaya sana. Ninunue meli niwe mbaya, nitengeneze reli niwe mbaya, ninunue ndege ambazo mnasafiri bei imeshuka. Zamani kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba ilikuwa mpaka uwe na milioni 2 na kitu, leo mnalipa 200,000. Mimi mbaya. Nilipe mishahara na mishahara mwe mnapata tarehe 25. Zamani mlikuwa mnafika mpaka tarehe 15 nyingine au 20 ya mwezi unaofuata. Mmeshasahau. Kumbe kusahau nako ni kwepesi. Wafanyakazi mmesahau. Bwana, ni muda mchache tu umepita. Nasema katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi wakutane, wameshakutana. Sasa ametoa maagizo hayo zaidi ya siku 4. Wameshakutana hapa, ni maneno tu. Sasa nimechoka maneno, sitaki maneno. Kana alisimamia hii kazi, imalize. Panga wewe ndio ulijenga Mererani. Umejenga nyumba 45 kule Dodoma za makao makuu. Hutashindwa nyumba hizi.
Asiwezi kushindwa.
Jenga.
Jeshi alishindwe.
Halishindwi. Fanya kazi, jenga. Siku tutawakabidhi magereza wakafurahie kwenye nyumba zilizojengwa na jeshi. Inawezekana siku moja wataanza kujifunza kuona aibu. Lakini siku moja wasije wakashangaa ninamteua mkuu wa magereza akawa mwanajeshi. Jamani, hamjambo. Ninyi mnafanya kazi gani? Ndio wa TBA. TBA gani? Mbona nyumba haziishi? Yuko wapi kiongozi wa TBA? Huyo mama ndio wa TBA. Kwa nini nyumba hazijaisha?
Shika mkononi wake.
Na mimi namwakilisha meneja.
Kwa hiyo unamwakilisha meneja hujui tu.
Najua.
Sasa kuanzia leo msionekane hapa. Sawa? Mkatafute site nyingine TBA. Kazi za TBA hazimaliziki. Pale Magomeni bado kazi haijafanyika. Imekuwa ya ajabu. Mjione aibu chombo cha serikali mnapopewa hela na kufanya kazi. Kwa mbinguni siku moja Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole. Inawezekana kuelewa ni kugumu na inawezekana kutachukua muda, lakini baadaye siku moja watakumbuka. Na mimi hilo nina uhakika. Na mara nyingi Watanzania huwa wana tabia ya kukumbuka ukishakufa. Wanakwambia pengo lake halitazibika. Napata na wachumba hapa. Kaa hapo unywe na kahawa. Wape bana wanaokunywa kahawa na tangawizi. Ni shilingi ngapi kikombe kimoja? 500. Haya, wewe wape chini halafu. Niongeze tangawizi bana. Mbona hujazi? Wewe hujazi bana. Mimi wa kijijini. Alhaji wewe huyu. Wewe nenda kabisa moto. Nenda kabisa. Wewe usiuze na mali tena. Fanya haraka bana. Mwisho watajaa watu hapa na mimi sitaki wajae. Marahaba, ujambo? Haya. Ngema. Kamtoa pesa. Unaongera. Mzee, karibu kahawa hapa, karibu unywe kahawa. Tumesema elimu bure. Elimu bure haiwezi ikaja tena kwa mgongo mwingine ikawa elimu pesa. Tumeweka utaratibu kwamba kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari form 4 hakuna kulipa ada yoyote. Lakini sasa hivi michango ni ya kila aina. Nimewapa maelekezo kwamba kuanzia leo iwe ni marufuku na wakalisimamie hili. Michango sitaki kusikia mwananchi yoyote mahali popote akilalamika kwamba mtoto wake amerudishwa shule kwa sababu ya michango. Na walimu wote mahali pote walipo Wasishike mchango wowote wa mwanafunzi, uwe wa maabara, uwe wa madawati, uwe wa nani, wasishike mchango kutoka kwa mwanafunzi. Michango kama ipo, kama kuna mzazi atakuwa na interest ya kuchangia, atapeleka kwa mkurugenzi. Mkurugenzi yule kama anataka kutengeneza madawati, atatengeneza madawati, ataipeleka kwenye shule inayohusika. Sio mwanafunzi ameenda shuleni akarudishwe kwa sababu hajatoa mchango wa dawati.
Akalirudishe lile daraja. Kama hakuja hapa akamueleze, akahamie huko. Unashindwaje kuhamia kukaa kule watu wanahangaika hivi? Watanzania tumekosa uzalendo. Fedha za road fund wanazo. Waziri, this is the last warning. Nilitaka leo nikufukuze. Wala sifichagi mimi nakufukuza huku na niangalia. Kwa sababu mimi nasimama badala ya wananchi. Sitaki wananchi wangu waendelee kusumbuliwa wakati pesa zipo. Uchumi unashuka kwa sababu ya uzembe wa watu wachache tuliowakabidhi madaraka. Sasa ninataka ndani ya siku 7 ishu kama hii isitokee hapa. Ninyi fanyeni mnavyojua. Kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion huko, ndani ya siku 7 nataka magari yawe yanapita na spidi hapa. Mna option nyingi za kufanya. Hata kule ni high altitude. Mungeweza mkachonga kule
Mtoto unataka kumpa yai, anaweza asilile. Mwanangu kula, ukilila utanenepa. Nini? Muweke kibao, utamuona kama hata alimaliza kulila lile kitu. Atalibugia haraka haraka. Mwanangu kunywa uji. Mwanangu, kwanza mtoto atakuwa na kiburi. Anaweza hata kile kikombe akakitupa halafu akaanza kugaragara. Hebu muache kibao kidogo. Usipoamua huwezi ukafanya kitu. Hata ukiwa wewe katika maisha yako ya nyumbani ya kawaida, umepata vihela vyako, unasema hivi havitoshi, ngoja nikusanye mpaka ziwe nyingi, hutajenga hata kibanda. Ni kuamua. Tatizo la umeme katika nchi hii, ninyi hapa Segerea ni mashahidi. Ulikuwa ukienda mtaa wa Uhuru Dar es Salaam, huwezi ukajua hata sauti ya majenereta. Yalikuwa kama muziki wa Bongo Flava. Lingine linaunguruma hapa, lingine tu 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 tu, lingine ke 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 ke. Hiyo ndiyo yalikuwa maisha ya wana Dar es Salaam. Tumesema hapana. Nchi hii ina vyanzo vingi vya umeme. Tukasema sasa tunaanza ile Stiegler's Gorge au bwawa la Nyerere. Tatizo la umeme katika nchi hii, ninyi hapa Segerea ni mashahidi. Ulikuwa ukienda mtaa wa Uhuru Dar es Salaam, huwezi ukajua hata sauti ya majenereta. Yalikuwa kama muziki wa Bongo Flava. Lingine linaunguruma hapa, lingine tu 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 tu, lingine ke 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 ke. Hiyo ndiyo yalikuwa maisha ya wana Dar es Salaam. Tumesema hapana. Nchi hii ina vyanzo vingi vya umeme. Tukasema sasa tunaanza ile Stiegler's Gorge au bwawa la Nyerere. Ifike basi angalau hata siku moja timu zetu za Tanzania ziweze kushiriki hata katika kombe la Afrika kwa kuwa mshindi hata wa kwanza au hata katika kombe la dunia. Tumekaa miaka mingi, tumepata uhuru tangu 61, lakini kila siku timu zetu zinapojaribu kusogea sogea hazifikii mahali ambapo ni patamu, hazifikii mahali ambapo Watanzania wanaweza wakafurahia michezo yao. Mimi ninawaambia ukweli, mimi sina timu, lakini napenda michezo.
Lakini napenda michezo kwa timu zangu za Tanzania zishinde. Kufika kwangu leo mimi nimekuja kwa kuwapa moyo. Nimekuja kwa dhati kuwapa moyo kwamba serikali ninayoiongoza iko pamoja na wachezaji, na wachezaji wa timu yoyote. Simba mkichukua kombe nitakuja, Yanga ikichukua kombe nitakuja, Kagera ikichukua kombe nitakuja.
Amani yetu. Mahali ambapo hakuna amani, maendeleo kupatikana kwake ni kugumu. Hawezi akaja mwekezaji kila siku watu wanapita na maandamano barabarani. Wengine wanawapa viroba tu halafu mnaanza kuandamana. Ndio maana tukaona tuvipunguze hivi viroba vya bei ya chini chini, ili watu waweze kuanza kufikiria na kujitambua wametoka wapi, wako wapi na wanaelekea wapi. Tunataka Tanzania mpya yenye maendeleo. Tumechezewa mno. Wanatupa viroba, wao wanakwenda kuchukua dhahabu. Wanatupa viroba, wao wanakwenda kuiba almasi. Wanatupa viroba, wao wanakwenda kuiba tanzanite. Nimesema tumechezewa vya kutosha. Ni lazima Watanzania sasa tubadilike. Ni lazima Watanzania wote, kila mahali alipo Mtanzania, tuweke umoja wetu na tuweke maslahi ya Tanzania kwanza. Ukitaka kuwaibia watu.
Nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia. Na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Nilimwendea Mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujihuzuru. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la baba na mwana akinihurumia. La pili pia kunipa ujasiri, na baada ya dakika chache akaniambia, na nukuu, "John, kafanye kazi, kamtangulize Mungu."
Mheshimiwa, muda wangu ni mfupi, ngoja niende sasa haraka haraka. Mheshimiwa Chenga ametoa ushauri mzuri tu, ametoa shukrani, amezungumzia kuhusu barabara zake alizoziomba.
Zungumzi kwa kukupamba, kwa sababu wala sikuja kufanya kampeni na wala wewe hutagombea urais tena, lakini nataka nikueleze, pengo lako tutalimisi, pengo lako tutakukumbuka.
Wakishamaliza hili jengo, usiwapeleke mahali popote, bali wapeleke jeshini wakaajiriwe, wawe wanajeshi wote.
Ninafahamu Tanzania tangu tupate uhuru tulikuwa milioni 10. Leo tuko milioni 55. Ni aibu kubwa sana.
Watu wanajichimbia wenyewe, wanapata riziki yao, halafu anakwenda anatafuta. Na wawekezaji hawa saa nyingine matapeli tu. We ni lini Watanzania maskini watakuwa wawekezaji katika nchi?
Tunataka Tanzania yenye neema ya watu hasa maskini wafaidi matunda ya Tanzania. Tumechoka kuambiwa nchi fulani imeendelea, nchi fulani wana uwezo. Tulikuwa na tatizo la umeme katika nchi hii. Ninyi hapa Segerea ni mashahidi. Ulikuwa ukienda mtaa wa Uhuru Dar es Salaam, Huwezi ukajua hata sauti ya majenereta. Yalikuwa kama muziki wa Bongo Flava. Lingine linaunguruma hapa ti, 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 lingine tu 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 tu, lingine ke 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 ke. Hiyo ndiyo yalikuwa maisha ya wana Dar es Salaam. Tumesema hapana. Nchi hii ina vyanzo vingi vya umeme. Tukasema sasa tunaanza kwa mbinguni siku moja Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole. Inawezekana kuelewa ni kugumu na inawezekana kutachukua muda, lakini baadaye siku moja watakumbuka. Na mimi hilo nina uhakika. Na mara nyingi Watanzania huwa wana tabia ya kukumbuka ukishakufa. Wanakwambia pengo lake halitazibika. Kuna nyumba 13 kule. Ukilala unawaangalia kiboko, utawaangalia mamba wanavyotambaa pale kwenye mto. Hela zinaingia na hela zinalipwa kwa dola, kwa mabilioni. Sina uhakika kama serikali inapata pesa. Ndio hapo Watanzania mtambue kwamba tutalaliwa, tutaendelea kulaliwa mpaka tutapasuka, tutakuwa kama vono. Wakati wa kuchangamka ni sasa. Ukikubali kulaliwa kila siku utaumia. Sasa ninyi mnacheka hii ya kulaliwa nyingine. Hii ya dhuluma, sio ile nyingine ambayo hamna kudhulumiana. Kwa hiyo Wizara ya Maliasili, kagueni hiyo eneo. Cheki watu wako hapa, lazima wanachukua rushwa.
Hizo sisi hizo 30
Manager, lazima wanachukua rushwa.
tutawafuatilia.
Umenielewa? Lakini lazima.
Tutawafuatilia.
Mimi nafahamu kwenye mizani wafanyakazi wengi mnachukua rushwa. Tumeajiri wasomi wenye digrii bado mnachukua rushwa. Hili sifichi. Nafahamu mizani mingi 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 mingi, sio huu tu. Wewe una digrii, si ndio? Wewe una digrii. Wewe? Wewe? Tulifukuza watu 400 mwaka jana. Si unakumbuka Kiabakari? Tukafukuza wote kwenye mizani kwa sababu walikuwa watu ni temporary. Tukasema ngoja tuajiri watu ambao ni permanent, qualified, wenye degree, lakini the same thing. Rushwa bado inatendeka. Yaani nazungumza sincere, nafahamu. I hope vyombo vya dola watatusaidia. Ma CID. Lasi. Mkibishi mimi nikisimama hapa nitashika gari litakalokuwa limezidisha. Tubishi nikae? Hapana eh? Haya. Kwa hiyo message sent. Muhimu sana ndugu zangu. Katika vita hivi vya kiuchumi, ukiangalia tunayofaniziwa kwa sasa hivi sisi kama nchi ni sawasawa na kusema kwamba hatujapata uhuru. Tuna bendera, tuna nini, tunasherehekea, tuna wimbo wa taifa, lakini mali zetu zote zinachukuliwa. Uhuru wa kweli ni uchumi ambao utalisha watoto wako, utapeleka watoto wako hospitalini, utatengeneza barabara, utaendesha nchi kwa manufaa ya wote. Kwa hiyo nchi yetu kweli ni ya maajabu, ina maajabu mengi duniani ya pili, lakini ajabu moja wapo ni pamoja na hili kwamba hatujali hata mali zetu, na hata tunapojaribu kujali saa nyingine wapo wengine wanajitokeza wa ajabu zaidi, wanatukana. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali maslahi ya nchi yetu tuyatangulize mbele. Lakini nawapongeza sana Watanzania wote, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wanasiasa wote, viongozi wa dini. Ndugu zangu wa haya wa huku mliwakaribisha. Amina alipokuja mkawa mnamshangilia, mama Nyegera wetu. Tunafahamu, na ndio maana Amini akaanza kujidai Akasema mpaka utakuwa huku, sasa sio huku. Kwanza tunazungumza lugha moja. Kwa hiyo angeuweka mpaka hapa, wanaozungumza kule nao wakazungumza lugha moja, angeongeza. Akiwakuta tena wanazungumza lugha moja na mpaka aliyouweka, angeongeza tena. Kwa sababu watu wanaozungumza lugha moja kati ya mpaka na mpaka ni kitu cha kawaida duniani. Ikatuingiza kwenye matatizo makubwa, tukaingia vitani, uchumi wetu ukaporomoka, ni kwa sababu ya kucheka cheka.
Baba, sisi tunataka kutanuliwa barabara hapa, tumekaa pafinyu sana, biashara hatufanyi kwa raha. Barabara tufanye biashara kwa raha, kwa kujinafasi. Baba, tunafanya biashara kujinafasi.
Unataka kupanuliwa?
Tupanuliwe. Baba
Kwa hiyo hapa ni kupanuliwa.
Baba Magufuli.
Unataka kupanuliwa?
Likey.
Peleka kwenye NMR yoyote, nitalipa mimi hela.
Sawa.
Hebu chukua jina lake. Umpeleke alafu nitalipa hela. Mkamfanizie badala ya kukaa hapa siku zote. Umekaa kwa muda gani?
Huu ni mwezi jana, tarehe ilikuwa tarehe 8, tarehe 8 imetimiza miezi miwili.
Haya. Mwambie yule mkurugenzi wa Muhimbili amfanizie.
Fanya kazi mbovu.
Yake haifanyi kazi. Wapi inafanya ya nani?
Yes. Ni private hospitals. Yes.
Hospitali gani? Au wanaziua kwa sababu zikafanye kwenye hospitali za private? Kwa sababu ndio tatizo saa nyingine kwenye hospitali zetu za serikali. Mnaletewa vifaa mnaviua ili kusudi vikafanye kazi kwa watu binafsi. Mimi nafahamu hapa. Kuna wakati fulani mliletewa echo test hapa. Daktari mmoja aliyekuwa anahusika nayo pale akaiharibu ya hapa ili kusudi wakawa wanafanya echo test ya hospitali yake ya private. Anyway, nisizungumze mengi.
Yeah, sisi tutashukuru tukipata hizo tutafurahi.
Sasa huyu ipi MRI inayofanya kazi ni iko wapi?
Hospitali zote za private zinafanya kazi.
Kwa hiyo za private zote zinafanya kazi.
Zinafanya kazi.
CT scan za hospitali za private zote zinafanya kazi.
Zinafanya kazi
Za hospitali ya hapa Muhimbili zote hazifanyi kazi.
kwa muda wa mwezi wa pili.
Sasa miezi miwili na watu wanasafiri kwenda Ulaya. Mungu atawalipa wengine.
Asante sana mheshimiwa.
Basi mimi ngoja nimlipie huyu kwa sababu ameniambia hisi yake.
Mheshimiwa, taasisi itafanya utaratibu. Tutakuwa.
Konda wewe chapa kazi. Nasema chapa kazi. Swala la kuandikwa kwenye mitandao sio tija kwangu. Hata mimi ninaandikwa kwenye mitandao. Kwa hiyo nijihuzuru urahisi. Chapa kazi. Hapa kazi. Waombe ndugu zangu wa Tanzania, tunapoteza muda mwingi kwa mambo yasiyo ya msingi. Tunapoteza muda mwingi kwa mambo yasiyo na msingi. Tuwatumikie Watanzania. Watanzania wana shida nyingi za kufanya. Wanahitaji maji, wanahitaji barabara, wanahitaji elimu, wanafunzi wa chuo kikuu wanahitaji wapate mikopo, ni mambo yote. Wanahitaji afya nzuri. Hilo ndio jukumu letu sisi viongozi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Tanzania wenzangu wa vyama vyote, tusijisumbue sana na mambo yasiyo ya msingi, yanatuchelewesha. Mimi huwa nafurahi tungekuwa hata kwenye mitandao hii tunapata advice ya mambo namna ya kufanya. Naomba kunukuu: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe, na katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Na nataka muamini wa Tanzania, mna rais wa kweli kweli, jiwe kweli kweli. Sitishwi wala sitishiki. Mimi jukumu langu kwa ajili ya Watanzania ni kuhakikisha ninawavusha Watanzania kutoka mahali pa shida wanaenda mahali pa raha.
Ninajua hiyo ndio itakuwa sadaka yangu ya Watanzania, ili kusudi hata nikienda huko mbinguni siku moja, Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole, kwa sababu ninajua kuna maisha baada ya maisha ya hapa duniani. Na ndiyo maana ninawaomba sana viongozi wa dini, mashehe na wale watu mbalimbali na imani zao, tuitangulize Tanzania kwanza, tusitumike. Tuitangulize Tanzania kwanza. Hapa Singida pasingekuwa na amani, huyu asingeweza kujenga hiki kiwanda. Wakati analeta matofali, si ajabu yangekuwa yanakanyagwa. Wakati anachomelea nondo, mchomeleaji yule. Kuna shule moja ya sekondari ya msingi Ubungo, Dar es Salaam, inaitwa Barango. Ina wanafunzi wengi tu. Shule hiyo wanafunzi wako Dar es Salaam Ubungo bado wanakaa chini. Madarasa mengine yamebomoka, madawati mengine yamevunjika, yamewachwa bure. Mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo, mkurugenzi wa Ubungo huko bado anakusanya kodi yupo, na mbunge wa Ubungo yupo, tena yuko hapa na ni profesa tena wa elimu. Simama profesa wakuone kwenye jimbo lako. Simama hapa wakuone kabisa. Na ni profesa wa elimu, anafundisha elimu. Mimi napenda kusema uwazi. Kaa na wamekuona. Lakini hiyo shule ya Ubungo Barango wanakaa chini. Tumia bilioni 1.5. Hapa maana yake si ni kama hospitali za wilaya mbili na kanusu kidogo. Hospitali za vituo vya afya tunatumia milioni 500 na panakuwa na majengo 5 hadi 6. Kwa nini hapa eneo hili tu moja liwe bilioni 6 point ngapi? Sasa kwa sababu mmenikaribisha mwenyewe kuweka jiwe la msingi, na mimi niko hapa tu, hata nikiwa nafanya mazoezi nitakuwa nafika hapa. Hapo ndipo tutaona, tutajuana vizuri. Kwa hiyo nakushukuru waziri kwamba umewapa wanajeshi kushughulikia huu mradi. Na Brigadier General nani huyu Mbuge, uko wapi? Mtu unaondoka na mpunga wako debe gunia moja debe moja, lazima ulipe ushuru. Tumesema sasa hivi ukitoka na tani moja kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine hakuna kulipa ushuru. Kwa hiyo kama umepakia viazi vyako tani nzima, wewe ondoka tu, na wa ushuru asikufate, na yeye akalime viazi aone shida yake ya kulima. Kwa hiyo ukiwa na tani 20 za mpunga unataka kusafirisha, usichukue gari la tani 20. Saa 12 safirisha tani moja, rudi. Saa 3 pita na tani nyingine. Saa 5 pita na tani nyingine. Ikishafika jioni umeshamaliza tani zako 20, nenda kupumzika, hutalipa ushuru. Serikali haiwezi kafanya biashara na maskini. Inawaacha matajiri, inaanza kuhangaika na watu maskini huko. Kwa hiyo wakulima, fanyeni biashara, limeni ili kusudi mjenge maisha yenu.
Kwa wafugaji palikuwa na mpaka kodi ya kwato. Ukipeleka tu ng'ombe pale Buzirayombo lazima ulipie kwato. Kwato uliziumba wewe, utazivisha njumu ile ng'ombe kusudi asiwe na kwato. Waje wanalia, waje wanazunguka, watajitahidi kutuchonganisha, lakini tuseme hakuna kuchezewa. Ni aibu. Kule Tanzanite zilikuwa zinasombwa tu. Na ndiyo maana nchi inayoongoza kwa kuuza Tanzanite duniani sio Tanzania. Hata nchi ya pili inayoongoza kwa kuuza Tanzanite sio Tanzania. Wakati madini ya Tanzanite yako Tanzania tu, hakuna nchi nyingine. Na ndiyo maana yaliandikwa Tanzanite kutokana na neno Tanzania. Katika fedha zote zilizokusanywa za Tanzanite duniani, Tanzania imepata 5%. 95% zimeliwa na wengine wa nje. Mnataka ndugu zangu mimi niache kuzungumza kweli hili? Sasa nilichaguliwa kuwa rais wa nini kama sitazungumza huu uozo hadharani? Nikakae kimya tu kwa kumwogopa nani? Kwa sababu ya maisha yangu. Sinafuu nizikwe kaburini, lakini ni useme ukweli wa Tanzania waujue. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu, vita ya uchumi ni ngumu zaidi kuliko vita ya kawaida. Kumnyang'anya mtu alichokuwa anazoea kukipata bure kwa kuwadharau wa Tanzania kwamba ni mbumbumbu, wapumbavu, wajinga, si kitu rahisi. Na ndio maana ninawaomba sana Watanzania, tusimame imara, tuwe wamoja, tupiganie haki zetu. Nataka jeshi la polisi linalochukua hatua, sio askari anaenda anachukua hatua, anastukia ameshikwa, amewekwa ndani, amekwenda kupambana na jambazi. Bahati mbaya jambazi likijipiga lenyewe risasi likafa kule, unakuja unamshika askari. Hapana, yule askari anatakiwa apongezwe na kuongezewa mshahara na kupongezwa na kuongezwa vyeti pamoja na nyota kama ni nyingi ziongeze, kwa sababu amejitoa muhanga kwa ajili ya kulinda usalama wa taifa hili. Nilikwisha eleza kwako Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, nimeshazungumza Mheshimiwa IGP kwamba sitaki nione askari wangu anawekwa ndani kwa sababu ya makosa ambayo hakuyafanya na wakati amekuwa akitekeleza wajibu wake. Maaskari hawa wanafanya kazi nzuri, pongezi, pongezi na hongereni sana. Nataka niwaambie siku zote nitawatetea katika mazuri mnayoyafanya, na kila zuri mnalolifanya muhakikishe mnamtanguliza Mwenyezi Mungu, kama ambavyo mumesikia ili sakata Ijira Dar es Salaam, ati mkuu wa mkoa ameleta makonteina, ameambiwa alipe kodi. Kwani na asilipe kodi? Kwa sababu katika sheria za nchi yetu, kwa mfano, ni mtu mmoja tu katika nchi hii aliyepewa dhamana kwa mujibu wa sheria, sheria ya fedha, sheria ya madeni, sheria ya dhamana na misaada. Nafikiri kupitia sheria namba 30 ya sheria ya mwaka 1974 kifungu cha 3, cha 6, cha 13, cha 15, ndiye amepewa dhamana ya kupokea misaada kwa ajili ya nchi. Hakuna mtu mwingine, hayupo. Sasa ukichukua makontena kule, umezungumza labda na watu wengine au na wafanyabiashara, unasema na makontena yako, halafu ukasema ni ya walimu, wala hata shule hazitajwi. Maana yake nini? Maana yake si unataka utumie walimu ulete haya makontena, utapeleka shule mbili tatu ndizo zitapewa, mengine unakwenda kuyauza unapeleka kwenye shopping mall. Lakini walimu walikuambia wanahitaji.
Vipo baadhi ya viwanda vingine vimechukuliwa na wana CCM.
Wakificha majina yao kule. Wizara ya Viwanda, nyang'anyeni. Kwenye mambo ya uchumi hakuna cha CCM, hakuna cha Chadema, ni uchumi. Hakuna cha siasa hapa. Kwa hiyo naibu waziri uko hapa, makatibu wakuu Profesa Mdoe upo, na watendaji wengine, waziri wa TAMISEMI upo, waziri wa mambo ya nje upo, na watendaji wengine wanaonisikiliza. Ndani ya serikali tuache ukiritimba. Hawa watu wanaojitokeza kufanya kazi kama hao ndio tuwape sapoti ya nguvu. Hata akitaka kujenga kiwanda kingine apewe ndani ya siku 2-3 aanze kujenga. Tuangalie matokeo mapana yanayokuja badala ya kuangalia ukiritimba tulionao. Tukifanya hivyo nchi yetu itaendelea sana. Kwa hiyo nimefurahi na ndio maana nimekuja hapa kuwapongeza sana hawa wawekezaji walioanzisha kiwanda hiki cha kukoboa. Endeleeni. You have all the support of the government of Tanzania. Tunapenda wawekezaji na nimeziona product ni nzuri. Sikia, palikuwa na mabishano pale kwenye halmashauri, wala hilo sio kosa la madaktari, ni kwenye halmashauri yetu ya Chato walishindwa kuamua, wakapanga OPD wakati fulani ijengwe kwa shilingi milioni 500, wakati milioni 500 huwa zinajenga kituo cha afya ambazo huwa ni nyumba 6 pamoja na OPD ndani. Wao wakataka jengo moja lichukue karibu milioni 500. Wakaambiwa hii bei iko juu sana, wakapunguza wakaweka milioni 300 na kitu, bado ilikuwa ni juu. Ndipo nilipopata hizi habari nikamweleza waziri wa TAMISEMI ashughulikie. Sasa inawezekana mkurugenzi wa halmashauri hayupo hapa, lakini hela ya Watanzania huwa hailiwi, ataliwa yeye. Kwa hiyo ile milioni 1000 ianze kutumika kujenga majengo ili kupunguza msongamano wa wananchi hawa. Imeletwa hapa milioni 1000 ambayo ingeweza kutosha kujenga vituo vya afya viwili, na tungeongeza milioni 500 nyingine ilikuwa inatosha kujenga hospitali ya wilaya nyingine, kwa sababu hospitali ya wilaya inajengwa kwa milioni 1500. Sasa nina uhakika watendaji wa halmashauri ya Chato, mkurugenzi na watendaji wake na DC alisimamie hili, lakini wale mainjinia wa TAMISEMI nao walisimamie hili. Nitafuatilia kabla sijaondoka hapa, nataka nije niyaone hayo majengo. Na hii ni kwa wakurugenzi wote Tanzania nzima. Sitaki nione halmashauri yoyote Tanzania itakayokwenda kukopa pesa kwenye mabenki kwa ajili ya mradi wowote katika wilaya zao. Iwe ni marufuku. Nasema ni marufuku, si kwa Bukombe tu, halmashauri zote Tanzania. Wanaonisikiliza wapeane habari, kwa sababu nimefika mahali fulani nimeambiwa walikuwa wanakopa hela kutoka TIB. Sasa unakusanya hela kidogo kwa wananchi, halafu unazikopea kwa interest ambayo wala hukuwahusisha wananchi. Ule ni wizi. Kwa hiyo natoa wito kwa wakurugenzi wote kuanzia leo, nisimuone mkurugenzi yoyote wa halmashauri wa manispaa amechukua fedha za Watanzania kwenda kukopa, kwa sababu ukikopa kwenye benki maana yake utarudisha na interest. Na wale ambao wamezikopa wavunje hiyo mikataba, na kama hawajazitumia wazirudishe. Ninarudia, sitaki kuona mkurugenzi yoyote amechukua fedha za wananchi wa Tanzania katika halmashauri yake au manispaa au jiji amekwenda kukopa pesa kwa ajili. Na niliuliza labda bado linaendelea, litakuwa labda la ghorofa. Wamesema halitakuwa la ghorofa. Sasa labda waziri ana maelezo vizuri, mimi siriziki vizuri hizo fedha zilivyotumika hapo.
Asante Mheshimiwa Rais, naomba kutoa ufafanuzi kuhusu gharama za ujenzi. Hili jengo hili ambalo halina ghorofa lenyewe litagharimu milioni 604 kwa ajili ya ujenzi, ambayo pesa hii Pia imetolewa na Global Fund wenzetu katika miradi ya maendeleo ya pamoja tunaoshirikiana. Hela inayobaki ya bilioni 1.2 na zaidi yenyewe hiyo itajielekeza kwenye vifaa tiba vya kisasa kwa ajili ya jengo hili, ikiwemo milioni 186 itokanayo na makusanyo ya hospitali, makusanyo ya ndani, ikiwemo milioni 150 ambayo tunatarajia kuiomba kutoka hazina, na hizi zingine tunaendelea kupata kutoka kwenye wadau wetu. Kwa hiyo ilikuwa ni bajeti ya vifaa tiba ambavyo baadhi vimeanza kuja, vingine vinaendelea kuagizwa. Kwa hiyo tunadhani kwamba hii EMD tunataka iwe ya kisasa kama ile ya Muhimbili, lakini kwa habari ya ujenzi inaofanywa kwa utaratibu wa force account, walinunua vifaa na kuviweka ni milioni 604.
Sasa kwa nini jengo mngeniambia sasa nakuja kuweka jiwe la msingi jengo la thamani ya milioni 600? Kwani mkiweka humo vifaa leo mkaweka kwenye kilimo, tukafuta tozo 5 kwenye mifugo, kwenye uvuvi, na tukafuta tozo 7 kwenye mifugo, na tunaendelea kufuta. Mwaka huu tumefuta kodi tozo kwenye viwanda vya chumvi na kadhalika. Sasa haiwezekani sisi serikali huku tunafuta, ninyi bodi ya korosho mnatengeneza tozo. Nataka hili ukalieleze na Mheshimiwa Waziri ukawaeleze bodi. Otherwise hakuna sababu ya kuwa na bodi ambayo inaumiza wananchi. La pili, ukishalipa ushuru wowote kwenye halmashauri ya Tandahimba au ya Newala au ya Nanyumbu, ukienda kwenye wilaya nyingine hakuna kulipa kodi ushuru huo. Ukinunua korosho yako Mingoyo, unataka kuipeleka kwenye bandari ya Mtwara, asitokee mwingine tena halmashauri nyingine ya kukuomba kodi. Ninalizungumza hili hadharani na Mheshimiwa Waziri Mkuu kalisimamie hilo, na waziri mwenyewe ukalisimamie hilo. Lakini ni kweli ukibana kitu, ukitaka kufanikiwa lazima patakuwepo wengine wanaminywa kidogo. Kwani Ethiopia inayoongoza kwa 8.3, hamuwaoni wa Ethiopia wengine wanatoroka huko? Wengine wanaingia kwenye magari yenye kubeba vitunguu, wamekuwa vitunguu. Wapo. Kwa hiyo hii haizuii watu wengine kulalamika, na hasa ambao walikuwa wamezoea kupata hela za bure bure. Hela za bure hazitatoka. Huu ni ukweli, ni lazima ufanye kazi. Na hiyo ndio direction tunayotaka kuipeleka nchi yetu. Nchi hii ilikuwa ndio eneo la madawa ya kulevya. Watoto wetu tunaowazaa kila siku namkuta anatoa kamasi. Watoto wao wanao supply haya madawa, watoto wao hawatoi kamasi. Dar es Salaam kila siku ulikuwa unaenda watu unakuta wanatoa kamasi, lakini wanaohusika ni watu wakubwa tunao. Tukasema hakuna cha mkubwa, lazima tumwashike. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alipojaribu kuzungumza kidogo, vita ikawa kubwa kwake. Mradi huu sijafurahishwa. Sijafurahishwa kwa kandarasi, sijafurahishwa na wizara yenyewe inayosimamia mradi huu. Sijawahi kuona barabara kilomita 51 zinajengwa kwa miaka 4. Na ninafahamu kwamba leo amevipanga hivi vifaa vingi ili kila mmoja tuone anafanya kazi. Hivi vifaa huwa havipo siku nyingine. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo ni kandarasi wa maonyesho, na ndiyo maana nimeamua kuja kuweka jiwe la msingi mimi mwenyewe. Haiwezekani barabara kandarasi aanze mwaka 2014 mpaka leo 2018 hata lami haipo. Barabara zingine za nyuma zinajengwa zinamalizwa. Ingekuwa kilomita 100 angejenga mpaka ufufuko wa pili wa Yesu unakuja.
Makandarasi wa namna hii kwangu hawana nafasi. Hatuhitaji kubembelezana. Gharama ya barabara hii kilomita 51 ni bilioni 56 na fedha zote zinatolewa na serikali. Ametengeneza sub-base, ametengeneza base, lakini sijaona lami.